Toa taswira kuwa hiki kinachoenda kutekelezwa au hiki kinachotekelezwa kina respond kiuhalisia mahitaji ya vijana wenyewe. Kwa mimi niwapongeze sana na nafurahi sana kuweza kuona vijana wako sehemu ya hii mipango, sehemu ya hizi projects, na hasa issue ya entrepreneurship. Mara nyingi tumeenda tunakuwa tuna changamoto ya kuweza kupata the buy in from our political leaders, decision maker leaders, kwa sababu tu kuwa tunatanguliza sana the sexual reproductive health, sexual reproductive health, then hawaioni hiyo sehemu nyingine ya hiyo entrepreneurship, ya hizo life skills na vitu kama hivyo. Lakini huwa ni rahisi sana kuweza kupata buy in watakapoona kuwa yes, unaongelea issue ya sexual reproductive health, lakini kuko kuna issue ya ujasiriamali mle ndani, kwa sababu anajua kuwa sio elimu tu ya masuala ya afya uzazi, lakini kuna namna ambavyo tunatengeneza Watanzania wetu, vijana wetu wawe na msimamo wa kipato. Kwa kwetu sisi tunaona ni faraja sana na tunafikiri kuwa ni njia sahihi.
Naitwa Winnie Muine, nafanya kazi na shirika la DSW Tanzania, ni meneja wa miradi.
Shughuli ya leo inahusika na mradi unaitwa Power, na mradi wa Power umelenga kujenga uwezo wa wajasiriamali wanawake ambao wanafanya ujasiriamali wao, lakini tulitamani wabuni biashara zao zinazoendana na masuala ya afya ya uzazi. Tunatambua kwamba ujasiriamali unafanyika na watu wengi, lakini namna ambavyo wanafanya ujasiriamali kwa kuangalia changamoto za afya ya uzazi na kutengeneza kama fursa ya kupata kipato, hilo ndio kitu ambacho tunatengeneza kwenye mradi wa Power, lakini pia kuhakikisha kwamba vijana wanatambua zile changamoto na kujaribu kuangalia fursa zilizopo kutokana na hizo changamoto. Kwa hiyo tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, ukatili wa kijinsia, stadi za maisha, masuala ya afya ya akili, lakini pia masuala ya ujasiriamali. Ukiangalia rate ya vijana wanaopata mimba zisizotarajiwa au mimba za utotoni, rate ya dropout ni kubwa nchini, lakini pia ukiangalia wingi wa watu Tanzania, vijana ni wengi kuliko makundi mengine yoyote, makundi ya wazee na makundi ya watoto. Kwa hiyo tunaamini kwamba vijana wanapopatiwa elimu ya afya ya uzazi, tunaweza tukatengeneza taifa lililo bora zaidi, tutatengeneza viongozi wazuri zaidi, lakini pia vizazi vizuri zaidi. Kwa hiyo tumejikita kwa vijana, lakini pia kwenye mambo ya afya ya uzazi, kwa sababu changamoto zinazowakumba vijana kwenye afya ya uzazi ni nyingi, na vijana ni wagumu kufunguka kwa ajili ya kwenda kupata huduma, lakini wakipata huduma rafiki kwa ajili yao inakuwa rahisi wao kwenda kupata huduma hizo, lakini pia kupata taarifa sahihi za afya.
Kwa jina naitwa Deborah Lidas Mwalugelo. Nipo kwenye taasisi ya DSW, ni mnufaika wa mradi wa Power. Katika mradi huu wa Power nina biashara yangu, biashara inayohusu utoaji wa elimu na uuzaji wa biashara za uzazi wa mpango ambazo ni bidhaa kama magauni ambayo ataitumia mama mjamzito kwa kipindi ambapo atakuwa mjamzito. Vile vile nauza vifaa ambavyo kama nguo, soksi ambazo zitakupo zinamweka comfortable yule mtoto ambapo atavaa. Vile vile katika bidhaa hizi tumeandaa kwa mfumo wa package mbalimbali ambazo package hizi nimezipatia majina. Kwa mfano package ya kwanza inaitwa Serenity Mama Package. Hii hapa ina involve bidhaa zote ambazo zinamhusu mwanamke.